Karibu sana katika Ilikuaje. Niko naye kama nilivyosema hapo awali, mwanamke ambaye amekuwa katika mstari wa mbele kutetea haki za mtoto wa kike na wanawake, Njeri wa Migwi. You need no introduction.
Asante sana kwa kuniita kwenye studio.
Karibu sana.
Jina langu ni Njeri wa Migwi, nafanya kazi ya kutetea haki za kibinadamu na haswa sana sana wasichana na wanawake.
Okay.
Yes.
First things first, kabla tujaanza mazungumzo, are you okay?
Niko sawa.
Unahandleje watu pale kwa X?
Niko, kama ni hiyo ni stress.
We, you see it all, eh?
Yes. Yes.
Unapigwa vita.
Vita tumezoea.
Wengi ni kina nani? Wanawake, wanaume?
Wanaume.
Wanaume.
Wanaume. Kwa sasa ni wanaume kwa sababu wanajaribu kupunguza ule uzito wa mambo ambayo yamefanyika kwa kujaribu kusema na wanaume je.
Hawaamini.
Lakini sio kila wakati tunaongea kuhusu mambo sawa. Wakati huu tunaongea kuhusu vifo vya wanawake.
Ndio.
Kwa hivyo tuna focus. Tuko pale kwenye kuangalia kwa nini wanawake wanauliwa na ni jinsi gani tunaweza saidia. Unaona, kusema kwamba wanawake wanauliwa haimaanishi wanaume hawauliwi. Lakini kwa sasa tumetulia na tuko katika hali ya wanawake.
Ndio.
Kwa hivyo tunaambia wanaume tuunge mikono kwa sababu wenye wanatua pia ni wanaume. Hatuwachukii ila tunawauliza tuungane mikono kwenye hii mjadala, tukuje pamoja. No, sasa hao kazi yao ni kusema mbona hatuongei kuhusu wanaume.
Ama wanatoa sababu kwa nini mwanamke aliuliwa.
Ama kwa nini mwanamke anastahili kuuliwa. Kama kwa mfano leo nilikuwa naongelelea mambo ya Grace ambaye aliuliwa tarehe 20, ndio hapa Uncle Sam. Na unaona kwenye tu hizo comment mpaka nimeweka picha yake, nimeeleza ni nini ilivyofanyika. Mtu anasema walikosana na mume wake, lazima alimkasirisha. Na sasa nauliza, tukikasirishana sasa ni kuuana, so hakuna jinsi nyingine ya kutatua matatizo ya kinyumbani sasa.
Solution, yeah. Yeah.
Kuna shida kubwa sana.
Okay. Mtu pengine anajiuliza kwa nini uko katika mstari wa mbele kutetea haki za wanawake. Pengine tukigusa kidogo personal story yako ni gani? Ungetuelezea tafadhali.
Mimi mwenyewe nilikuwa survivor. Nilikuwa katika ndoa ambayo ilikuwa inahusisha, ilikuwa na abuse, ilikuwa na dhuluma za kijamii, na nilikawia katika hiyo ndoa kwa muda wa miaka 15.
Muda gani?
Nilimjua huyu kaka nikiwa na miaka 15.
Wow.
Yeah, na tukapata naye watoto wawili, na nilikaa katika hiyo
Uliolewa ukiwa na umri mdogo ama bado ulikomaa alafu ndio miaka mingapi?
mdogo. Miaka 16.
Uliozwa ama ni wewe ulianza?
Nilitoroka nyumbani kwa sababu niliona aibu ya kuwa na mimba.
Okay.
Kwa hivyo nikaenda
Alikuwa amekushinda umri na miaka mingapi?
5.
Okay. So bado nyote mlikuwa ni vijana licha kwamba wewe ulikuwa ni mdogo zaidi. Okay.
So nilikuwa na miaka 15 nilipata mimba. Nikaona aibu babangu kuniona nikiwa na mimba. Kwa hivyo nikatoka, nikakimbia, nikaenda nikaolewa.
Okay.
Na nilikaa naye kwa muda wa miaka 15 after that.
Okay. Okay. So ulipoolewa wazazi wako walijua uko wapi?
Wazazi wangu walinitafuta, nilikuwa shule, nilikuwa form 4. Nilisoma nikiwa mdogo, so nilimaliza shule nikiwa pia mdogo, lakini nilikuwa form 4 huo mwaka.
Okay.
Babangu alisema hamna. So alienda akanitafuta mpaka akanipata.
Okay.
Ambapo akasema ukimaliza kuzaa lazima urudi shule. So ninashukuru sana babangu. Alifanya nikamaliza shule, vile nilivyopita alinirudia akamwambia lazima mtoto wangu aende university, hata kama atakuwa akienda university anarudi huku kwenyu, lakini lazima mtoto wangu asome na sitaki hata kusaidiwa na mtu kumsomesha.
Nitasomesha mtoto wangu.
Nitajisomesha mtoto wangu, na kama ni mjukuu wangu ama mwache aje nyumbani. So nilikuwa naenda zote pale pote kuwili.
Okay. Kukiharibika huko unaenda home.
Naenda nyumbani. Naenda home.
Mom, ulikuwa unajisahau kama mtu. Unajua pia wewe ni mama.
Mimi nimelewa na babangu peke yake.
Okay, mama
Mamangu aliniacha nikiwa na miaka 3.
aliaga.
Hapana, alienda tu, sijui kule alienda.
Wait a minute.
Hii ni maisha tu.
Wait. So mpaka leo hujawahi kumuona mamako?
Mama tumeonana, tumejuana, tuko tuna friendship.
Okay. Okay. Mnaelewana?
Well, yeah.
Okay.
Tuseme tu hivyo.
Okay. Ndicho pengine kitu ambacho kilichangia kupata ujauzito wa mapema, maanake hauna ukaribu na mama.
Hata siwezi sema ni hivyo. Tutasema tu ni hivi. Mimi nilikuwa mtoto ambaye hajui hizi vitu. Nilikuwa msichana wa kanisa, nini nini, nikakutana na kijana kwa akania, nikapelekwa hivi hivi, mimi sijazoea hiyo maisha, nimepelekwa Hilton Lunch sababu walikuwa wenye kwa na fedha nini nini.
We.
Mimi kidogo mara moja tu nikapata mimba.
Okay. Uliona culture shock.
Once, na nilikuwa nimeambiwa na marafiki zangu,
Mimba ni 10 times.
hii mimba huwezi pata once. Good girls don't get the corner office. Hata alipoitwa alisema, hey, aje.
Aliruka.
Itakuwaje mtu anapata mimba mara moja? This whole thing was ilikuwa very funny.
Aliruka. Aliruka.
Hakuruka hata angerukaje?
Okay.
Hakuruka.
Okay. So mkaoana, ukamaliza shule, ukatulia katika ndoa yako.
Hizo wakati wote alikuwa ashaanza. Kulikuwa na kakofi pale, kakofi hapo.
Ukiwa bado yani
Ukiwa tu mdogo hivyo, alianza tu mapema. Alikuwa ananiambia, unajua una mama, haujui hizi vitu, hujui vile wanawake wanastahili kukaa, wewe umeolewa na mwanaume, kwa hivyo uko kama mwanaume. Nikikwambia kitu unanirudishia. Sasa mimi nimelelewa na babangu, mimi nimezoea baba akikwambia kitu mnakuwa na conversation, si ndio mnaongea, si ati anaanza sasa umeolewa huku, hawa ni watu wamelewa na wazazi wawili, kuna vile pia wamelewa.
yeah. Agree to disagree.
Mimi sijazoea gender roles, mimi sijazoea. Mimi tulikuwa tunakaa mimi na babangu peke yake. Kwa hivyo akipika, yes, hiyo.
You're the only child. Okay.
Akipika mimi naosha vyombo. Unaona? Yeye akiosha vyombo mimi napika.
Yeah.
Unaona? Yaani ilikuwa hivyo. So nilikuwa nimezoea hivyo ndio exactly.
Mko pamoja.
Sasa nimeolewa mimi kwanza, mimi ni mtoto, hata akili haziko tu sawa.
Okay. Hujakomaa?
Nimelala, mtoto ameanguka, mimi si nimesahau.
Eh.
You know, people think automatically ukipata mtoto umekuwa mtu mzima. It's a lie.
Yeah.
Mimi nasemanga a teenage pregnant, you are still a kid. Na mama nilikuwa nalala, I thank God babangu alikuja akanichukua. Alikuwa analala na mtoto. Sure, huyo mtoto alikuwa anakutangwa chini ya kitanda. Mara nyingi babangu anasema, mimi nilala nikasahau nina mtoto.
Mtoto ameanguka.
Sijazoea.
You're still a baby.
I'm still a baby.
Yeah.
So babangu alikuwa anasema lisha mtoto, chukua mtoto na nenda nalala naye. Sasa ule nikienda kumuona nini nini tunaanza vita. Sababu mimi nitasahau, sikudanganyi. Just because umezaa inamaanisha eti immediately umeanza kukua mama automatically. You grow into it.
Yeah. Yes.
Unaona? Bado uko shule, unasoma, umechoka, bado ukikuja nyumbani, mami, mami, please.
Mami wife. Yeah.
Na hata hizi vitu hujazoea.
Hata hujui.
Alafu hakuna mtu alikutayarisha. You know, there was no preparation. You know, there is no maturity. Ukiwa msichana wa kike, huyo a teenager, haujakuwa, you're not ready. You're not. I assure you, kuoza mtoto hiyo miaka is the worst idea ever.
Yeah.
I was a child.
Yeah.
And I acknowledge that now. Unaona, najua watoto wangu ni wakubwa. I have teenagers. Nikiwaangalia saa zingine nilikuwa naolewa na hii miaka nikifikiria, wei. Kwa zamani watoto na saa ingine unaona vile mtu ana reason uko.
Bado na fight, amkeni muoshe vyombo. Yeah.
Unajiuliza sasa mimi mpaka hata saa zingine, hapana. It was wrong. There is no way it was right, but it was what happened. But hata saa hiyo makofi hapa na pale.
Yeah.
If I knew ama ningekuwa na uwezo wa kuwa na mtu angekuwa anaongeanga anatuambia anything, it could be anything.
Na sasa nakupiga nakupigia nini?
Nilikuwa tu nimelala sana, nimesahau kufungua mlango akitoka kazi, oh sijui nini, gari na yani tu mambo tu.
Kwa sababu umelala sana.
Mimi hata siwezi kukwambia specifically vitu nimefanya nimechapwa.
So ulikuwa unaishi na yeye peke yake ama ulikuwa unaishi pamoja na wazazi wake na yeye?
Wakati huo ambapo niliolewa tulikuwa tunaishi kwa wazazi wake Runda.
Okay.
So yeah, properly.
Rich kid, eh? Na wewe umetoka kwa humble eh?
My friend, mimi nililelewa City Council Flats za Kariobangi South.
Beginnings. Eh.
Babangu tukahama tukaenda Buruburu Phase 2, pale alikuwa anafundisha SOS Children's School. Iko Buruburu Phase 2. Hiyo ndo maisha. Mimi ni mtoto wa mwalimu. Alright?
Yeah.
It's a good life.
Yeah.
Mimi, it's a humble life, it's a good life. I mean, I had my own bedroom. I mean, hizo siku ilikuwa big deal.
Kwanza Buruburu those days.
But no, we were poor in the picture, in the grand scheme of.
Yeah.
By the time nilikuwa natoka kwangu, nilikuwa naishi Roslyn.
Okay.
Hatukuwa tunaishi, tulihama tukaenda Kileleshwa, so hivyo.
Yeah.
So unaweza kuona hiyo maisha niliishi.
Bado still young.
Yeah, I was very young. I was very young.
Yeah. So ni wakati gani ukasema tu kwamba mimi siwezi kuendelea na hivi vita na ukaamua kwa sasa kabisa you are actually leaving?
Nimekaa kwa ndoa, nimeomba, nimeamini Mungu atambadilisha. Yeye si ule mtu wa kukuchapa kila siku. Yeye ni ule mtu wa kukuchapa once a year, lakini ile vita utachapwa ni vita ile ya utaua.
Akikupiga.
I am half deaf. I only hear on one ear.
For real?
Yeah, I don't hear from this ear.
Oh dear.
Yeah, I lost. I'm 75% hearing is gone.
I'm so sorry. Ulipigwa na nini ukapoteza masikio hivyo?
Ngumi. So it burst my ear.
No way.
He's ni mtu uko very well fit, nini nini, so yeah, na hata tulikuwa kwa bafu.
Oh.
I remember that day so clearly. We were in the bathroom.
Yeah.
We were talking about business. So I don't know what I told him that about business ikamkasirisha. Au kuna mzigo ilikuwa inaingia, alafu haikuenda vile ilikuwa inafaa iende. And the first response was to hit me. Alinigonga so badly. Let me tell you, I didn't hear for 24 hours at all on both ears.
Oh dear.
So he's talking to me and now I can't hear. So I realize here ni kama I can't hear.
Sisikii.
There's nothing. Na unaona mdomo yako, I realize I can't hear.
Yeah.
So ye mwenyewe tu ndo alinipeleka hospitali. So tukiwa kule kwa hospitali, nakumbuka daktari alikuwa ananiambia, I have to write because I can't hear.
Unaulizwa. Yeah.
Ananiambia, "Are you okay?" Na amekaa pale, wewe unaweza kubali kumwambia?
Na unajua unarudi huko na sasa unamtegemea kifedha, hauna pesa yako.
I was. Kifedha exactly.
Yeah.
Nilikuwa nafanya naye kazi. I was a good wife. What you call a good wife, a traditional wife. I didn't even know vile unafikiria ngoja nichukue tu pesa kidogo nijoke. No, me, I didn't have a mom to tell me that is how things are supposed to go.
Kajificheni account hakuna.
Sikukuwa naye, nilikuwa tu hivyo. So I was those people, hata nikitoka nje ya country nimeenda biashara, nitakuandikia mpaka nilichukua taxi, nilikula £10 hivyo.
We, break it down.
Yeah. Yes, nilikuwa mpaka nakuletea kitabu breakdown.
So daktari anakuuliza, "Are you okay?"
You okay, niko.
Ulificha aibu.
Namwambia, ah, nimeanguka kwa stairs. So sikuwa nikitaka kuelezea.
Sasa hivi uko na umri gani sasa hivi?
Nimefika 40 plus.
No, not now.
Oh, then ndio kabisa nitoke, nilikuwa I was 30.
That time wakati ndio sasa umeenda hospitalini, that time you are 30.
Ndio I was 30.
Okay.
So I was like, nikapelekwa, nikarudi. After that is when I realized I can't hear completely from this year. And nikajiuliza, Njeri, unafanya nini hapa? Especially juu alikuwa ananiambia, wewe hata ikakuwa hata inaitwa nini, excavator ikakuja iwezi kukutoa kwa hii life. Hii maisha mzuri, unapeleka Range Rover, unapeleka X6. Wewe unatoka hapo ukienda wapi? Your kids are in international schools, utaenda wapi?
Mlipata watoto wangapi baada ya hapo?
Wawili tu.
Wawili.
Yeah.
Mtoto wa kike na kiume?
Wa kike na wa kiume.
Wa kwanza ndio wa kike.
Wa kwanza ni wa kiume.
Okay.
No, alafu baadaye nikapata mtoto wa kike.
Mkazaa mtoto mwingine. So anakuuzia utajiri.
Namba huwezi toka hapa. Nikajiuliza, siku moja tu nikajiuliza, nikajiambia, Njeri, utakufa. Kwa hii ndio utakufa. You're not happy. Kazi yako ni kuomba. My friend, nilikuwa naomba.
Kwani uliacha kuomba?
Hapana, hiyo kuomba hiyo wakati.
Jesus is not Lord. What happened?
Ah, nimekwambia kuomba hiyo wakati kukua hapana.
Okay. Double.
Hata si double. Nilikuwa kazi ni kuamka saa 11, nilikuwa delulu.
Ama ulikuwa delulu.
Saa 11 tu ni kuomba, oh Mungu nisaidie.
Yeah. Change my man.
Naomba. Change my man. My man is not changing, my friend is getting worse. Ameshahama, ameenda kuishi tribe. Yani, anyway, tumekiona.
Ala, alikuhamia?
Amehama, anarudi kwa nyumba akiwa tu hostile, yani tu hivyo, mtachapwa nyi wote mpaka watoto.
No.
Mkimwona nyi wote mnatoroka. Haya, nani wa mtoto anamchukua anakimbia mbio. The housekeepers wanakimbia kwa their quarters.
Yaani unaishi na tyrant.
Kila mtu alikuwa anajua. Tulikuwa tunaona tu gari vile imeingia, tunajua basi. Watchman anapigia, anaambia vile anakuja na ile mbio anakuja. Anatupigia akiwa gate ya juu, anatuambia, anaambia watchman wa chini wanakuja. Kila mtu anadisappear.
We?
Kila mtu anadisappear. Hui, watoto wanaingia kwa room zao. Nani hivyo, kama hata housekeepers walikuwa kwa sitting room, labda wakiona, anything walikuwa wanafanya wanaacha immediately mbio kwa room zao hivyo.
Yeah.
So mimi lazima sasa hapana.
Na wewe sasa uko sitting room, skirt refu, dera, leso.
Hapana. I was allowed to dress properly because I was his trophy wife.
Eh? Okay.
I looked good.
Okay.
I promise you I looked really good.
Oh, okay. Oh, okay.
I see those pictures, I'm like, oh. But you can see I had no life in my eyes.
Okay. Yeah.
Yeah, I was dead inside.
You are dead inside.
I was completely dead.
The soul is tired.
Yes.
Okay.
I tried to commit suicide.
No.
Yes, I did. I did. Took 400 drugs.
Mara ngapi?
That one I meant it. I tried severally.
Watoto wako kipindi hicho
Like at the point where you are there, you don't care. You're like, I just want to go.
ufikiri
I'm tired. Bado yetu ndio aliniokoa, akanikimbiza hospitali, akanipeleka hospitali, nikatolewa dawa. Zinatokanga na mapua. Yeah, it's very painful, by the way. I do not know. They need to do a better for me. I don't know. I think it should stay like that because me, I can't take drugs to kill myself.
not anymore.
It was painful and it took time because inatoka moja kwa moja na inapitia. So they put a pipe hapa kwa mapua, inaenda mpaka kwa tumbo. So you can imagine nimekunywa dawa 400, alafu sasa wanaiweka on, so inatoka, unaisikia ikitoka, inatoka, unaisikililia hapa, inatoka kwa mapua. It's painful. But yeah, I'm here today. So I know the struggle. Naelewa. Najua vitu ambavyo watu wamepitia. Naelewa, I empathize.
Why, I'm sorry. I'm sorry. So at what point ukasema tu kwamba no, this is my last straw?
Actually, truly aliniambia siwezi toka kwa hiyo maisha.
Hiyo, that was my last straw. I cannot explain why. I think there was such disrespect. I think niliangalia nikajiuliza, are you serious? Do you mean to tell me siwezi toka kwa hii maisha just because I'm a child, a poor child? Naenda. Imagine that's how I left. I left like that. That's how I walked out.
Kama umesimama na watoto wako. Uliacha watoto?
Hey, my friend, their families, you don't play with their children. Nilitoka kwanza nikasema acha nikajitafutia maisha. I met with a friend of mine. Mi hata sikuwa nikijua ati baada ya Roslyn kuna Ruaka.
Watoto wako walikuwa umri gani kipindi hicho?
I think the smallest alikuwa about 4.
Okay.
Yeah, about 4, 5 there. Na ndio nikatoka. I met a friend of mine from church. Nikaenda nikakaa naye kwa muda, nikaanza kujipanga.
Daddy ako wapi kipindi hiki?
I was so, by the time nilikuwa natoka sitaki kuambia daddy. Daddy alikuwa ashaniambia hataki ndoa, one.
Na daddy alikuwa anajua kwamba unapigwa?
Nilimwambia, daddy alikuja, ameshakuja kunichukua zaidi ya mara 10 kwenye hii ndoa mpaka na polisi. Alafu nikifika nyumbani, anyway, kupenda mtu pia ni shida. Pia there is a psychological effect.
Yeah.
Alikuwa ananiambia naenda home nakaa, alafu anakuja ananiongelesha ananiambia, nakupenda, come tulee watoto, ni hasira.
I'm sorry.
And for like a year he'll be very good.
Okay.
And then tutakaakaa, we go back. Unaona ile hasira ina.
It's a cycle.
It was a cycle.
Aishi.
Narudi naenda, narudi, nikafika pahali. I think the last time nilitoroka, nilienda.
Kipindi hiki ambapo ulikuwa unatolewa madawa kwa mapua.
Wachana na hiyo, hii ni wakati mwingine tena.
Uwe?
Nikamwambia nikirudi, this is the last time I'm coming back. I think nilikuwa najua kwa roho. Also I wanted one kid. Sikuwa, the second kid was very much a negotiation.
Okay.
Nilikuwa najua in my heart of hearts nilikuwa najua nitajaenda. So there's a very big gap between my kids.
Okay.
So akaniambia okay. Nikarudi nikamwambia mimi, by the way, this is the last time narudi. If you hurt me in any way, I will never come back. I will go na niende.
What happened after that?
Tulikaa 5 years.
Alafu?
Si akaanza tena hizo, yeah, 5 years was very good.
Ako 5 years mzuri tu.
Then that one year, my friend, that was a year from hell.
What happened?
That is the year he beat me, nikapoteza masikio, ilikuwa na madharau mingi, nimerushwa kutoka kwa gari.
Ndio ukapoteza masikio.
You know how high a Range Rover is when somebody pushes you from the car when it's moving and things around that. So it was bad, yeah.
What?
Things I've seen in this life are bad. Those 5 years were good because at some point nilihama Kenya, sikuwa nikiishi Kenya.
Why the
We were running a business.
Okay.
So I was out of the country a lot. I never used to be here. So it was easier to deal with him. Juu nilikuwa nakuja kama one month, I'm gone. I'm gone. Most of the time I wasn't here. We had businesses in China, in Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda. So I was always never in the country.
Mlikuwa mnafanya biashara gani?
Yeah, wacha nisiingie katika hiyo mambo kwa sababu sina right ya kusema who it is.
Okay. Sawa. Okay. Lakini legit?
Legit business. No, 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 no.
Okay.
We had shops. We had, yeah.
Okay.
Kulikuwa tuna na biashara.
Okay. Okay.
I don't want to point out who he is.
Kidogo uteleze.
Yeah, but legitimate business.
Okay.
Yeah, taxable business by Kenya Revenue Authority.
So ulirudi vipi kuchukua watoto wako, Njeri?
Hmm?
Ulirudi vipi kuchukua watoto wako? Na baada ya muda gani?
The best thing ili happen, niliweza kusettle kwanza biashara yangu polepole na kugrow. So Topaz, mtoto wangu wa kike, alikuwa anatokanga shule. So alikuwa anasomea hapo Runda. Anakuja akilenda anaanza kulia akiona si mama yake ni dereva. Analia, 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 anasema mimi nataka mama, nataka mama, nataka mama hivyo. Aliletwa katikati ya usiku.
Mahali ulikuwa? Aliletwa nani? Babake.
Na babake.
Kwa sababu babake alikuwa anajua mahali uko.
Eh, alijua tu.
Okay. Lakini
Alimleta katikati ya usiku.
akija sehemu uliyohamia alikuwa hakupigi.
Hapana, haizi nipiga suko ni kwangu.
Okay. Okay.
Hey, excuse me.
Yeah. Ushajijua sasa.
Nishaanza kujijua polepole.
Yeah.
So alimleta katikati ya usiku.
Na ulijijua ukiwa na umri gani? Ukaona tu kwamba this is actually not right.
Can you imagine after 30? I'm actually going to tell you that realistically, me, I started knowing who I am, what I want, the things I am after 30. Honestly, that's when it hit me. This is not, hii si maisha. Hii si maisha mzuri, hii si maisha ambayo inafaa.
Hata kama kuna utajiri lakini hauna amani ya roho, hauna amani ya, yeah.
Hata kama, exactly, sina amani, sina raha. Hey, so after 30, that was it.
Wow.
I know.
Si rahisi, unajua watu wengi na hususan wanawake wengi wanakwamilia kwa mali, umeelewa? Wanasema mimi nitaanzia wapi maisha, sijajitafutia. So inabidi anakwama because they're financially dependent.
Yes.
Okay? So iliisha vipi?
Ilisha hivyo, akaniletea watoto. Akaniambia chukua watoto wako sasa.
Akafikiria nitampeleka kotini. Me, I had no intention. I just nilikuwa nataka amani. Unajua pale uko nataka amani. So I just wanted peace.
You could be a terrible husband, lakini unaweza kuwa ni baba mzuri. In this case, what would you say?
He's a terrific business person.
Okay.
Yes, he's a very excellent businessman, brilliant man.
Okay.
Yes.
However,
We're not even qualified. That's all he is. When it comes to husbandhood and fatherhood for my kids at least, no.
lakini alilea, alichunga watoto wake, was he responsible kwa muda
Kidogo, kidogo, kidogo. Kwa muda wa miaka kama 3 hivi.
ikakatikwa.
Alafu jua ni watoto wameenda international school, hawajui hata Kiswahili.
We
Alafu ndio hawa nimeenda nimewapeleka Moshadha.
reure rekegwire.
Hey, hey, nilienda kuishi place inaitwa Moshadha. There's a place called Moshadha. Iko tu hapo after Ruaka, eh.
Oh really? Okay.
Hapo ndo nilienda kuishi.
Moshadha wanakutana na jiggers.
Inaitwa Moshadha. Hapana, it's very nice.
Eh? Okay.
There's a very nice estate.
Unajua vile umeisema inakaa ni kama uko remote.
Eh, lakini ni ushago. Truly it was at that point kwanza ilikuwa bado ushago ushago. Sasa nimepita juzi naona kuna flats, I'm like, Allah, what is happening here?
Okay. Wow. Yeah.
There is a very nice estate there inaitwa Gwango.
Ulichukua muda gani kuheal? Ulienda kumwona mshauri? Because of course umepitia depression, mental, yeah.
Alone. First of all, a very long time. Because no, I took like 5 years to just work around unpacking, healing.
5.
Yes, I did. I mean, this is all I knew. Can you imagine this somebody I met at 15? I left when I was 31.
Your adulthood yako yote.
All my adulthood, this is the only man I have known.
Yeah.
I don't even, me mwanaume alikuwa ananionyesha, what are you talking about? Do you want to beat me? Like, what do you want in my life? So no, I just, no, sikuwa nikitaka anything to do. Yeah. So that is the time. It took a long time.
Okay.
Then I did therapy. I did a lot of unpacking and healing, going back to my dad, asking for his forgiveness.
Akakukaribisha,
My dad was like, wewe ndio ulitoroka.
rudi nyumbani.
Mi hakuna siku nishai kuambia hauna nyumbani kwenu. Yeah, so getting back to my relatives, I'd been so isolated from people I knew. Yeah, because pia kuna pali life unakuwa mpaka people don't know how to relate with you. Because if you have a bodyguard, you have a driver, inakuwa very hard.
Ufikiwi.
Ufikiwi. So I was very isolated. I didn't even have my own personal friends, really. So I started making friends with women, learning things. Hapo ndio siku nilijua kumbe watu wanakatakatiangwa sukuma, kuna kuanga na mbosho za kuchemsha. It was a very difficult life for me. Yeah, like just adjusting.
Yeah. Pia wewe ulikuwa una adjust.
Na pia mtoto. Mtoto hata hajaingia matatu, ameingia matatu ameona dereva anakula, is it nini?
Yeah.
Jaba. Anauliza, is this a goat?
Kangeta.
Is he a goat? Why is he eating grass?
Ah,
My friend, we had to adjust.
unamwambia nani? Atizia goat.
To my couple, ako so like, huh? Nini ninaendelea? Yani, very, very, ilikuwa culture shock.
Culture shock. Yeah.
And at some point I lost my business, so I had to return them back. They stayed again with him for 2 years.
Wow.
Hey.
Ni ngumu kwa mwanamke, kwa mama.
Wacha nikwambie, kujiamsha na kurudi maisha, it's very hard.
Yeah. Yeah.
But we did it and we're here today.
Okay.
I am very proud of the steps I've taken, the person I've become, and what I have done to give back.
Yeah. Okay. Mara kwa mara naambiaga wanawake kwenye kipindi usinyamaze, paza sauti yako, and there's a toll free number which is 1195. Lakini mara nyingi unapata mwanamke anakuambia, ah, mimi wacha nivumilie, wacha mimi nikae. Now that wewe ni kitu ambacho umepitia first hand hivi, kuna experience, yani very bad memories for you, eh? Kwa mwanamke sasa hivi anayekusikiliza na ni kitu anapitia, unaelewa, kudhalilishwa, kuchapwa, madharau, unaweza kutoa ushauri gani?
La kwanza, usikae kwa hiyo ndoa. Usikae kwa hiyo ndoa. Kama unachapwa, hiyo ndoa haiwezi rudi. Mami, toka. Jipange, toka. Kwa sababu majority umeona kwa hao wanawake 500 ambayo data ilitoka, 80% wameuliwa na waume wao, wameuliwa na boyfriend zao.
Yeah.
Kama relationship haifanyi, wacha kusema unakaa hapo kwa sababu ya watoto. I talk to, naongeanga na watoto wangu na wananiambia, mami, tulikuwa tunaona vile unachapwa. Tulikuwa tunaona vile saa ingine unavutwa mpaka kwa stairs na nywele. Yani wako na memories mbaya.
Yeah.
My kids are very introverted. They don't talk to people.
Okay. Na ni child trauma.
Yeah, they don't talk to Yeah, ni trauma. As in me, tuko kwa therapy tuki work out. Because of the things they saw. They don't trust people. Because hurt people, yani, so we are still working on ourselves and becoming better people. But these kids, the memories they have, they're very disturbing.
Si nzuri, yeah.
So, wacha kusema ati unakaa hapo juu ya watoto. Jipange, jipange, save. Anza kujipanga.
Nunua ka, I did that though. Nilikuwa najipanga, nanunua kakiti, napeleka kwa rafiki yangu wa kanisa, nanunua kameza, napeleka. Hivyo ndo nilifanya. So by the time nilikuwa natoka, nilikuwa na nyumba. So nilikaa tu naye kidogo, nikaenda kwa nyumba yangu, nikaanza maisha yangu. By the time alikuja hata yeye mwenyewe alishangaa. Kaniambia, "Ulikuwa unaniibia?" Nikamwambia, "Hapana. I was working, you never paid me. Nilikuwa najilipa." So hivyo ndo niliweza na nilikuwa na makastoma wangu kadhaa, nikaanza kuweza kujifanyia biashara.
Yeah. Ulimsamea ama aliomba msamaha?
Nani?
Baba watoto wako, mume wako alikuomba msamaha na wewe pia ulimsamea?
Alifanya?
Yaani
Yeah. Hajaniomba msamaha, lakini I bear no grudge, I bear no ill will. We were both young. We didn't know better, for me at least. I don't know about him. He gave me two beautiful children. I am grateful for that. He also gave me experience. However, they were good times, they were bad times, and they were really horrible times. But hiyo experience ndio nimeweza kuweza kufanya nayo na kuweza kushuhudia na kuweza kushikilia wanawake wenzangu.
Na ndio maana unasaidia kina mama sasa hivi.
Na ndio maana naweza saidia wamama kwa sababu I know how it feels.
Okay.
Yeah.
So ni wanawake wangapi sasa hivi ambao wamekukujia? Maanake tunaonaga kwenye hususan sana on Twitter ukiweza kusaidia wasichana hata wadogo ambao wanajisiwa, umenielewa? Ni wangapi kwa jumla na ni area gani zaidi notorious for rape and defilement?
Sasa acha nikwambie, hakuna pahali Kenya sijafika. Hakuna. Nimeenda Kisumu, nimeenda Vihiga, nimeenda Wajir, nimeenda Mandera, nimefika Marsabit, nimeenda Mombasa, nimeenda Kilifi. Kilifi is a horrible, horrible place for girls. Kilifi is terrible for girls. Sijui vile naweza eleza. The whole of Coast, we need to do something. But well over 10,000 people nimeweza kusaidia, nimeweza kufanya nao kazi.
Wow.
Yeah.
Uko peke yako ama kuna mashirika ambayo unawafadhili?
Ni sisi Usikimye ni shirika. Usikimye ishakuwa shirika.
Okay.
Tulikuwa register 2019. Tuko na ofisi, tunapatia watoto chakula kila siku, tunasaidia wamama, tumesaidia wamama kufanya chama, kuungana. Si tu mambo tu na GBV, tunafunza GBV mtaani, tunaongea na polisi, machief, kila mtu, kwa sababu ni muhimu ndio wajue vile mtu akija. Sisi tuko Kayole, ofisi yetu iko Kayole, tuna ofisi nyingine Kiambu. Tuko na pahali wanawake wale ambao wamepigwa sana. Unajua kuna vita, yani tumeletewa saa zingine kutoka hospitali. Tulikuwa na kesi tu siku nyingine ya mama ambaye alishikwa mwanaume huko Turkana na wakamweka spear. So unaona kesi kama hiyo.
Kwa okay. No.
Yes, we handle very bad cases. Saa zingine tu unashindanga tu kitu ya kuambia watu, uko tu wacha ninyamaze juu hii sasa utaambia watu nini? So kama unaona kesi kama hiyo anahitaji matibabu special because lazima alifanyiwa upasuaji, nini, alikuwa na hii bag ya kuweka mavi kwa sababu iliingia sana.
Yeah.
So vitu kama hivyo. Hizo tunapatana nazo, hizo kesi ni nyingi zaidi ya vile unafikiria. So watu kama hao tunakuwa nao kwenye safe house mpaka wakati wanavyojisikia vizuri. Tuko na watoto ambao unapata walinajisiwa, alafu mama zao, especially watoto teens from 13, 15 hapo, wasichana.
Yeah.
Tuko nao kama 10, tunaishi na wao kwa sababu wazazi wao ni mzazi alimshika, ni mwanaume mzazi alimshika baba, alafu mama amekataa mtoto arudi nyumbani.
Yeah.
So unapata mtoto hana pahali pa kwenda na wewe ndio ulimkomboa. So tuko na kama tumewasomesha.
Wow.
Wa kwanza alimaliza mwaka last year form 4, tulimchukua akiwa na miaka 14.
Awesome.
Alinajisiwa, alafu
Na wazazi wake wakamkataa.
alinajisiwa na babake. Babake tukaweza kumshikisha na tukampeleka, tukamfikisha hadi kotini.
Ndio.
Mamake akasema huyu mtoto amemharibia maisha, kwa hivyo asirudi. So ndio alikuwa class 8, amemaliza form 4.
Wow. Yeah.
Sawa. Unapata vitu kama hivyo.
Anakuwa bila familia.
Hana familia sasa.
Yeah.
Sasa mamako amekukataa, babako ako jela, mamako anasema kama si wewe tungejulikana.
Yeah. Yuko gerezani ndio.
Hii mambo ingejulikana, umeletea aibu kwenye familia, usirudi hapa. Hizo kesi ni nyingi
Na nini kinapelekea wanawake kufikiria vitu kama hivi? Dhana gani hii?
kwa sababu
Manake surely huu ni mtoto wako, umezaa mtoto wako wa kike, wewe ndio mamake, wewe ndio mtetezi wake wa kwanza. Why?
tunaishi katika maisha ambayo tunaishi, ndoa imechukuliwa hali ya juu sana. Watu wengi sana wanaogopa kuwa peke yao. Unaona, mtu anasema hey, alafu pia makanisa pia yamekuwa yakituambia ndoa ni kuvumilia. Kwa hivyo unavumilia yote, mabaya, mazuri, kila kitu.
So unapata mtu anaona nikitoka kwenye ndoa watu watanifikiria nini? Nitapoteza marafiki, nitapoteza labda msimamo wangu kanisani, msimamo wangu katika society. So unapata watu wengi hawataki kutoka kwenye ndoa. So mimi langu la kuambia ni kama ndoa haifanyi kazi, tafadhali toka. So lazima lea watoto wako, kama uko na mume mnaweza sikizana, akakubali mkapeleka watoto shule, please, tafadhali. Imagine kukua peke yako itakuwa. We are here and we are surviving.
Ulishaolewa tena ama
Wewe.
hutaki tena?
Wewe watatu ni karibu.
Eh?
Kwa sasa niko fiti.
Yeah. Are you dating though?
Absolutely not. Well, no. Yes, no, maybe, perhaps.
It's totally complicated.
It's complicated.
Hii ndio complicated, the face of complications. Niko naye Njeri wa Migwi, very soft spoken but a very powerful woman ambaye ameweza kusaidia, umesikia, zaidi ya wanawake 10,000, watoto wengi wa kike ambao wanakataliwa manyumbani kwa sababu lakini hiyo ndio nimesikia leo, ati unaleta aibu, toka uende. Mamako mzazi. Wow.
Ndio maana hata watoto wengi wa kike wanaolewa wakiwa bado wachanga.
Yeah.
Sababu umepata mimba, mamako anakuambia hama, toka, enda ukaolewe.
Unamtupa sasa kwa dunia.
Wewe sasa umekuwa mwanamke. Pia umaskini unachangia. Saa zingine unashindwa sasa mtoto amezaliwa atakuwa akikula nini, enda uolewe. So inakuwa it's a very bad cycle.
Okay. Safi, una swali na kupatia fursa kubwa zaidi ya kuweza kusema naye dakika kidogo zilizosalia. 22494 nambari yangu ya SMS. Wanawake, yes. Haki za wanawake. Bi Njeri wa Migwi, na ningependa utuelezee, usikimye, umesema sasa hivi ni shirika. Ulianza lini, mwaka gani, na so far kama ulivyosema umesaidia karibia wanawake 10,000.
Tulianza mwaka wa 2019
Yeah.
hadi sasa.
Na wewe ndio mwanzilishi?
Mimi ni mwanzilishi pamoja na rafiki yangu anaitwa Stella Kachina. Yeye anafanya kazi nje ya shirika, na katika hiyo kufanya kazi yake anaweza kunilipa mshahara.
Okay.
Ndio tuweze kuendelesha hii kazi, kwa sababu hii kazi si ni kazi ya raia. So mara nyingi tunachangisha kutoka kwa Kenya na wanaweza kutusaidia.
Okay.
Tunafanya mambo mengi pale, tunasaidia wamama. Kama vile nilivyosema, tunasaidia watoto wote. Na pia kuna wanaume tunasaidia, hatubagui. Ukija tutakwambia tienda, lakini sana sana our focus is women na watoto.
Okay. Na wanaume wanakuja kama wamepata dhulma.
Wanakuja tu. Kama amepata dhulma, sana sana wanaume wengi ambao wamepata dhulma ni wale ambao wamenajisiwa.
Okay.
Hao ndio wanakuja wengi.
Oh, yeah.
Hao wa kupigwa na wanawake ni wachache sana.
Okay.
Lakini hao wa kunajisiwa tumekuwa nao.
Wamelatiwa. Lawitiwa.
So hao. Alafu pia tunasaidia watoto katika pale tunapoishi. Tuko katika mtaa wa vibanda wa Soweto. Tunapatia watoto karibu 1,000 chakula kila siku.
Wow.
Yes.
Okay.
Hiyo ni baadhi ya kazi ambazo tunafanya. Tunapatia wasichana pad wa hiyo area, kwa sababu tulikuja kujua wasichana wengi wanapata mimba kwa sababu waenda kutafuta pad. Wanalala na wanaume ili wapate ile pesa ndio wapate pads. Unajua mwisho hiyo ni mimba.
Ndio.
So katika hiyo hali ya kuzuia mimba tuna ensure wasichana 500 ambao wako registered na sisi wanapata pads kila mwezi. Pamoja na hayo tuko na chama za wamama, tuko na wamama zaidi ya 500 ambao tunafanya nayo hiyo kushirikiana katika hizo chama. Wanaweza kukopa, kuwekesha pesa zao na kupata loan kwa hizo chama ambao wanaishi huko Soweto. Dhidi ya hayo tuko na mental health program. Tuna vitu vingi, tuko na helpline ambao watu wanapiga simu.
Na ofisi zenyu umesema ziko wapi?
Ziko Soweto Kayole.
Okay, Soweto Kayole. Okay.
Na watu wanazijua tu, believe it or not.
Okay. Kwa hivyo hamna matawi tofauti katika kaunti tofauti ni
Tuko na tawi Kiambu. Tuko na matawi Kiambu na pia tuko na hizo nyumba.
okay, moja.
Hizo nyumba haziko Kayole. Hizo nyumba ambazo wanawake wanakimbilia zinaitwa safe houses. Hizo hatuwezi sema pahali ziko, hatuwezi tangaza, but we have them.
Hamwezi tangaza kweli. Yeah.
We run that as well. Na baadhi ya vitu vingi ambavyo tunafanya.
Okay.
Na katika matawi, sio matawi tuko nazo, tuko na watu ambao tumefundisha, ambao wako katika kaunti zingine. Tukiitiwa kesi sema Meru, tuko na mtu Meru ambaye tunashirikiana naye, tumemfunza jinsi tu sisi tunavyoenda, pia anaenda anasaidia.
Okay.
So hivyo ndio tunafanya. Kama jana nilikuwa na kesi Vihiga. Sasa nimeenda Vihiga zaidi ya mara 3. Sasa watu wa Vihiga wananijua. Watu wa Vihiga salimikeni by the way. Na watu wa Facebook walisema niwasalimie.
Okay, yeah.
So Au watu wanaweza enda wanakusaidia.
Yes.
Sasa sisi tuna make sure kama ni pesa ya boda nini nini vitu kama hivyo, tuna make sure wameweza kwenda.
Okay. Kipindi hiki ni kwamba Jumamosi itakuwa ni wanawake kujumuika katika counties tofauti, Nandi, Thika, Kiambu, mjini Mombasa, hapa mjini Nairobi.
Nairobi tuko Jeevanjee, tupatane saa 3:30, tuna march. Kuna Kilifi, kuna Mombasa, kuna maposta tufuate utaziona. Nyeri wana march kesho. Kuna Kakamega, kuna Busia, kuna Kisumu. Yeah, kuna pahali mbalimbali, Kilifi pia.
Yeah.
So ziko na tumekuwa tukiweza kuweka hizo posters.
Okay.
So angalia social zetu, utatuona sisi, Usikimye, Feminist in Kenya, Zamara and Femicide KE. Sisi wote tumeungana pamoja ili to make sure kwamba tutakuwa na very peaceful march. Tunawakaribisha nyinyi wote, wanaume na wanawake. Hii shida ni yetu sisi wote.
Okay. Sasa hivi kumeweza kuwa na maoni tofauti hususan baada ya kushuhudia vifo vya wanawake wawili recently ambazo vimeweza kutangazwa sana. Dada Waeni ambaye alikatwa kichwa, Wahu vile vile jinsi alivyouliwa, na mazungumzo yapo, wasichana hawa wanatafuta maisha ya rahisi, wanatafuta utajiri, it's just vanity. Maoni yako ni yapi kwa wale watu ambao wanachangia na kutoa maoni yao na kupatia kifo sababu?
Ya kwanza, tuache kusema wanajaribu kutafuta pesa ya urahisi. Hakuna pesa ya urahisi. Kwa sababu kama ingekuwa ya urahisi, sote tungekuwa tukifanya hivyo wanafanya na wanapata hiyo pesa. Kwa hivyo sio jambo la urahisi, na katika hiyo hali ya kuwa alikuwa anatafuta kama ni hiyo pesa, si ndiposa alipouliwa? Alafu mnasema ni kwa sababu ya kazi. Kwa hivyo hakuna vile hiyo kitu mnajaribu kusema ina make sense. The thing is, hakuna mwanamke anastahili kuuliwa. Whether anafanya kazi ambayo una feel hiyo kazi na morals zako hazifai ama anafanya chochote. Alright? Siwezi kubaliana na hayo maoni. Hakuna mtu anastahili kuuliwa, whether yeye ni sex worker, whether yeye ni nani. Sisi wote tuko na the same rights na ziko guaranteed kwa constitution. Hustahili kuniua, period. Hakuna hata mambo mawili hapo. It's not negotiable.
Yeah.
Yeah, your morals, you set them aside. Mtu ameuliwa, amekufa, nimekuwa na familia za hawa watu, nimeenda kama Monday nilienda pamoja kushirikiana nao pale kwenye mochari, familia ya kina Rita. Unaona ni watu wamekuwa wanyonge sana. Yaani hii mambo vile watu wanaongelelea mtoto wao imewashusha kabisa. Unaona yani imefanya yani wajione yani haifai. Haifai hizo vitu mnaongea, by the way muache. Hiyo ni upuzi. Mtu ameuliwa, alafu wewe unachukua kwa sababu hakuna mtu anakujua unaanza kuandika upuzi. Hiyo ni upuzi. Hakuna mtu anastahili kuuliwa. Ni hiyo mambo iishe kabisa kabisa kabisa.
Okay. Okay. Viongozi wa kike hapa nchini Kenya, nimeona juzi ukianza kujibizana na Senator Orobwa akisema kwamba females are also dealing with their personal issues. Yeah, sijui kama umeweza kupata usaidizi wowote ama uzito kutoka kwa viongozi, hamna lolote.
Hawana. Hamna. So umesikia vile wamesema kila mtu ajisaidie. So
Have you reached out though?
why would you are, wacha nikuulize, you are a woman. Wacha tuache mambo ya senator. Wewe ni mwanamke. Wanawake wengi tumeona wanauliwa especially kwa nyumba zao. So hakuna mtu wako special. Tumeona wasichana wawili ambao story zao ndo zilikuja.
Lakini kuna visa vingi.
Lakini as of yesterday kuna wanawake 12 wameuliwa hadi January, wale ambao tunajua.
Yeah. So far sasa ni 10. Yeah. Yeah. Kipindi hiki cha January. Hatujamaliza hata mwezi.
Sasa nini nafanya ufikirie? Kuna mama alikuwa anatoka kanisa Gatundu, mama wa miaka 55 akauliwa, mwili wake ukarushwa. So tunaongelelea nini? So wewe ni mwanamke kwanza, and wewe ni senator baadaye. Tunahitaji sauti yako kuungana na sauti zetu. Hatujakwambia ufanye kitu kingine. Tumesema ongeza sauti yako. Kusema ati kuna vitu una deal nazo. Vitu gani?
Women rep, women rep.
Wacha kazi. Umewaona? Umewasikia? Umewaona wapi? Umeona statement wametoa wakiungana kama women in parliament? Unajua tatu sauti, paza sauti. That's all you're saying. Speak up unless una believe these women should be killed. That's what you're saying. Your silence is complicity, honestly. Poleni, nimeongea mpaka kizungu, nimekasirika.
Na hiyo kizungu ni ngumu.
Yaani tunasema hakuna kunyamaza, sisi wote tuungane.
Yeah.
Masaa umeniita nikakuja hapa. That's you. Umeongeza sauti yako kwa sauti ya wanawake wengine. Umechukua platform yako ukasema Njeri, kuja tuzungumze mambo ambayo yanafanyika katika hii nchi. Niongeze sauti yangu na sauti yako tuseme kwamba wanawake hawafai kuuliwa.
Na kuna njia mbadala ya kuweza kutatua matatizo iwapo kwamba hauelewani na mtu wako.
Basi.
Yani
Na kama umesikia kabisa mwezani, tembea.
yeah.
Kila mtu ende zake, hamkuzaliwa pamoja, kila mtu anaweza tembea.
Yeah. Maneno yako ya mwisho tukimalizia?
Mkuje March.
I'm coming on Saturday.
Jumamosi.
Yeah. Nitakuwa na Tina.
Tunapatana Jeevanjee. Kujeni tafadhali.
Yeah.
Tuungane kama Wakenya.
Na hakuna kiingilio kwa wale ambao pengine unaogopa, oh.
Hakuna kiingilio na hata tutakupatia t-shirt na maji.
Yeah. Okay.
So tafadhali ni mkuje.
Okay. Sawa, my dear.
Asante sana.
Thank you very much.
Nimeshukuru.
Okay.
Yeah.
Kuna salamu kwa watoto?
Hey, natuma salamu. Sasa for real though, natuma salamu.
Just be yourself.
Hautaki nitume salamu na vile hii muda nilikuwa natuma salamu kwa jamii yangu wakiwa kwa nyumba Duran na Topaz na Lynn.
Atuma salamu, acha punguza madoido. Oh, they're tuned in.
Sijui.
Okay.
Watu wangu wa Facebook ni aje? Bas Stella, sijui June wamesema niwatumie salamu.
Yeah.
Simuona nimewatumia? Haya basi.
Na watu wa Soweto wanafanya.
Na watu wangu wa Soweto wale wanasikianga Radio Jambo, usikimie hoye. Na msikize Radio Jambo.
Nafikiri mara ya pili, actually mara ya tatu nikikuita tena, naona tukifanya kazi hii mjini Mombasa. Manake yenyewe suala la Kilifi imekuwa imeangaziwa kwa muda mrefu. Hapana?
I don't know kama ni wapi.
Mimba za mapema.
Mimba za mapema, watoto wadogo kuuzwa kwenye Kilifi, Kilifi, Kilifi.
It's bad.
It's bad. Naendanga Kilifi, Kilifi is bad. Sijui vile nitakuelezea. It's so bad. Alafu watu wa Kilifi hawaonangi. Nilipigana na mtu kwa bank kwa sababu ni mtoto wa kike, unaona ni wa miaka 5 6,
Why? Mtoto wa miaka 6?
ameshikwa tu hivi na mwanaume anampapasa, mwanaume mzungu.
No.
Why my friend, mimi sikujua nini ilifanyika, nilistuka nimesharuka nikarukia mzungu wenyewe. Nilifukuzwa kwa bank, but it is what it is.
No, my dear. A 6-year-old child.
Hii December, yeah. I don't even think alikuwa conscious anafanya nini, but mi niliona. Nikajiambia hapana Njeri, una imagine, una imagine, una imagine, alimchora mimi huyo sikuelewa. So it's alafu hakuna mtu mwingine anaona. Mpaka tunasema ni nini wewe umeona? But I saw it.
Okay, ulimsaidia je mtoto?
Nilifukuzwa. Sasa hata kulikuwa na kusaidiana gani? Mama mtoto alisimama akasema hakuna kitu imefanyika. So nilikaa ni kama mimi ni mwenda wazimu, so unaona.
So mama mtoto labda alikuwa ameenda kupatiwa pesa.
So kila mtu kwa bank hakuna mtu anaona, ni wewe peke yako.
Unauza soli ya mtoto wako. How do you sleep with yourself?
So it was really bad.
Unalala vipi usiku kama ushauza soli ya mtoto wako?
Sasa umeanza kuelewa na vile ninavyokuambia. Kule kesi ni nyingi na ni nyingi.
Tunakuita tena.
Asante.
Tunaenda Kilifi na wewe.
Sawa.
Ciao, adios, I'm done. Kesho.